We, Wakenya wamekasirika after Gidi Akali kutuma mtoto wake Sayuni ambaye ni wa 6 months. Although sio mtoto wake, huyu ni stepdad. So we, Wakenya naona wamekasirika na maybe kwa wale hawajui, allow me to read for you chenye kili happen. So huyu anaitwa George ama Gidi. So George, who works for Nairobi County as an inspectorate officer, asked his baby mama money to go drink alcohol. The baby mama, who is Mama Fua and struggles financially, did not have money. Because of addictions are too strong, he took the child and said aletewe pesa ama apeleke mtoto Sayuni. The mother was unable to find the money for him to drink. He later killed the child. Mama akarudi akapata mtoto ame. His desire for alcohol was stronger than the need to see his child grow. Mkiona mtu akitetea pombe, don't listen to them. Huyu ndio Gidi Akali. So, huyu mwingine anasema hii yake si pombe, si shetani, si uko, ni yeye. Hiyo ni excuse, alipanga kuua kitambo. Muache kuwekelea pombe. An evil person is evil. Siku hizi Nairobi County Council huokota tu anyone anaandikwa kazi ya kuharass watu town. Not judging, but ladies, where do you even get the energy to open the legs for such person? Is a red flag already. Hiyo si pombe, hata mimi nakunywa na siwezi fanya kitu kama hiyo. I think his mental condition needs to be examined. Huyu it's either anatumia mihadarati kama bangi na zinginezo. Who are these men ladies are procreating with? Uko sure pesa ya pombe ndio ilitrigger huyu jamaa kuua mtoi? Wa kunguni yeye. Pia huyo dem anaweza kuwa ni mkora tu. Unawezaje kuishi na mtu kama huyu kwa nyumba? Wacha kuwekelea pombe. Huyo jamaa ako na unyama, usherati ndani yake. Avoid alcohol and hard substance. Guino saitani. Guy just had the spirit to kill. But how he looks speaks volume. He is weird already. Mental case. Did I just read county officer? Huyu anaenda Kamiti maisha yake yote. Inspectorate officer hana coins za pombe? Na huyu fala ndo sasa kanjo. Mental case detected. Huyu anakaa tu jambazi. Alcohol use is a mental health disorder. This is not alcohol, it's something that was in him all along. Very bad. Did you say inspectorate officer or a thug? Depends home who is taking the booze. What kind of inspectorate? A thug calling inspectorate? You can't find a person drinking beer doing those are cheap illegal leak. They are more than just alcoholism. Much as I know, addicts are very selfish. This is beyond selfishness. Bro, we drink but still in our sober minds always, eh? Muuaji ni muuaji tu. Let's not sugarcoat murder. Even a snake cannot harm a kid. Working as who? There is a way you can blame murdering a child to alcohol addiction. He needs some quick massage by the public. Avoid alcohol. Huyu ni fala sana. He who peels groundnuts. Women will always play victim. Hawezi sema kama ni msherati hata huyo mtoto aliokota kwa vichaka huko na wanaume wa kufuliwa. Meno yenyewe ni kaa ya mbuzi hata kama ni kiss. Usiwekelee pombe, kuna kitu hawasemi. Hii si pombe bana. Kama ndio huyu kwa picha then ni drug addict. Watoto waishi vizuri na wakuwe protected. Pepo la kunyanyasa ama kuua watoto lishindwe. Wamama pia mtupee tu pesa please, eh?
Sasa ni yeye na kamiti tuone atakuwa anakunywa wapi, bure kabisa. Hii si pombe, si angeuza hizo ngoto, ngoto kwanza. Ako pia yeye aendee si kesho. Hiyo hata sio pombe, bangi hiyo. Mnakaanisha aje na mwanaume kama huyu? Kama una hustle, si ujikalishe, ona sasa single ever. Maybe sio yeye aliua mtoi cause hii story ni complicated sana. Ni vile hamjui. Mtoto wake? Hey, this is beyond sadness. Acheni kuwekelea pombe. Mbona hatujui sisi? Huyu alikuwa na mpango zake. Ni ile pesa ya laana kanjo huokota. Can't be alcohol. This guy looks someone who takes hard drugs. Works where eti? Ama hiyo kazi ni jina imerembeshwa tu. People like giving excuses for such useless beings. Ati mental health, nothing like that. It's just a devil. The guy is a cultic. Tuache kuwekelea pombe. Pombe, pombe mane, pombe gani watu wanaogelelea jamani? Hey! Watu wakikunywa pombe wanaongeanga kizungu mpaka kupeana deal kwa club na mpaka cheo. So, huyu asiwekelee pombe. Watu wa bangi na pombe ni tofauti. Huyu chokora anakunywa pombe za heroin na unga, unasema anakaa kama sisi. Mbona tukikosa haturuki vichwa? Our grandparents drank pure drinks. Mkianza madawa msiekelee pombe. Watu wakunywe vitu za ajabu. Asonge kando asiambukize hizo ng'ombe ung'ombe. May this kind of men never locate my daughter. Amen. Hiyo ndio ya huyo mtoi, hiyo roho ya huyo mtoi itamwinda hadi ajitokeze. Anakaa kama my ex, alikuja kwangu na panga na kisu akijaribu kuniua mimi na mtoto after kumpeleka prison, tension and threats from his family. Jamaa aliniacha mtoto akiwa 2 years, miaka 10 hajui mtoto anakula nini. Last incident alienda kwa area chief akiwa mlevi akadai nilikuwa kwake na panga na kisu, the reverse of what he did to me. Saa hiyo hata sishughuliki na yeye. When the matter was still in court, niliona maisha yangu iko hatarini, went and withdraw the case but explained to the court but I'm planning to relocate. Huyu madamu angejua tu. Hata ukimwangalia akili yake si sawa, bwana acha kusinzia pombe. Hii ni bangi walai. I can't just imagine the pain that little angel went through in the hands of her biological dad. I blame the mother. Unaachilia aje jamaa kama huyu wa mabangi iende na mtoi surely? Unavumiliaje such relationship? He, nimejaa ngori. Hii ni kazi ya kanjo. Huyo moto sio wake pia. Mtoto sio wake pia. Ni mashetani zilishika yeye juu ya kukula pesa ya maskini tao. Alikosa pesa aje and they are all over in town harassing people. Alikula pesa za mbaya. I refuse to agree with. There is more to alcohol. Wa huyu tawe guy. Si pombe ni madawa. Hii si pombe ni drug addiction. Chunga maisha. Depression is real pia kwa wanaume, sio kwa wanawake pekee. Before we judge, let his mental health be examined. Hata anakaa kila, hata amevaa mapete ya shetani mwenyewe anafanana muuaji. Hii ni ujinga wa hali ya juu, unafaa kuolewa kama kuna saa, hakuna ni Much love to alcohol. Pombe hawezi fikisha hapo, cocaine drunks, mtoi surely. Hizo pete amevaa si za ukweli, have meanings. Na hizo pete zote ni za nini? Ama ako kwa cult alitoa kafara? Hiyo sio pombe, huyu ni muuaji. Naomba hiyo pombe ikamalize kila mtu wa familia yao mwenye anatumia pumbavu. George bado anapumua.
Huyu jamaa anakaa familia sana, lakini mbona uwe mtoto surely? Hii si pombe, hii za kila anafanana na tutam. Haki woye, mtoto amekufa nini sasa? Huyu hata hawkers ameumiza. Hiyo sio pombe pia, mimi hukunywa na sijawahi ua. Mtu asiekelee pombe, aseme tu alipanga kuua mtoto juu kama hakukuwa mlevi ni nini ilimtuma? Hiyo sio pombe. Na kuna mtu ana cheat bwana yake na huyu. Huyu jamaa ni aha. Huyu ni bangi. Alisahau akaitisha hongo kwa mtoto wake, inaonekana amedhulumu wengi, atavuna alichopanda. Huyu anakaa tu mwizi sugu sana. Ametoa mtoto kafara, hata ukimwangalia ashaingia kwa ushetani. Hii ni bangi amevuta. Kwanza ile ijatolewa mbegu, mtoto wa miezi 6 unaua aje sasa? Hai saitan. Huyu Kanjo treated the baby the way they hawker in the city, but why? Hii mafi ishikwe, ishikwe baraka. Kwani ni watu wangapi wanakunywa fala wewe? Hiyo ni depression, sio pombe. Hizi ni mashetani na before zikue wengine, before zikule wengine, huyu kamiti ama apewe majembe. Tutakupata tu. Everyone should deal with their addiction. Kwani nani alimfunza kunywa pombe? He has been arrested. Kuna wengine hapa they are distributors of wiki, sijui ni wataje. Sasa after mtoi kukufa alilewa ama? Don't blame alcohol. Ujinga zingine ni za kujitafutia. I do something I've planned already. Mtu normal hawezi ua mtoto unless jamaa ana mix drugs na hakuli vizuri to a point ni kama ameanza kuchizi. Kwani mnaekelea pombe? Si at least mwekelee fagii. Na hiyo ndio meno iko kwa mdomo yenye bibi alikuwa na kiss, ama kuna ingine? Alafu mbona mnaekelea pombe surely? So guys, what do you think about it?